Wakati wewe ukilia njaa bana, sio wote wanalia njaa, wengine wanaingiza pesa nyingi sana. Nasema oh, vyuma vimekaza. Lakini kuna watu wao wanaingiza pesa, tena sio pesa ndogo, ni pesa nyingi sana ambazo naamini kabisa nikikutajia hapa hata ukianza kutumia leo mpaka zije kuisha basi itakuwa ni safari ndefu sana. Star muziki kutoka record label ya WCB ambaye pia ni CEO wa record label hiyo Diamond Platnumz, akiwa pia ni CEO wa Wasafi Media, ameweka wazi kwamba leo hii inamaanisha April 9, 2021 amesaini dili la zaidi ya bilioni 11 za Kitanzania. Sishangae. Huyo ndio Diamond Platnumz, anazidi kujikita kuwa kati ya wasanii ambao wana mkwanja mrefu sana nchini Tanzania. Japokuwa wasanii wa Tanzania sio kuweka data wazi sana, wengi wao wamekuwa wakificha sana data, na inasemekana kwamba kuna wasanii wana mkwanja mrefu sana lakini sio watu wa kuexpose. Najua nature ya wasanii wa, tuseme nature ya Waafrika kuexpose utajiri bwana waga ni changamoto sana. Watu wanaogopa bwana, usije ukaondolewa na familia au na nini, mwisho wa siku watu wakaendelea wakaondoka na hizo pesa zako ambazo uko nazo. So wengi wamekuwa wakificha sana data za utajiri wao ambao wanaomiliki. Sasa Diamond Platnumz kupitia Instagram yake, lakini pia hata Twitter, ameweza kuweka wazi kwamba leo hii amesaini dili ambalo linahusiana na usambazaji wa kazi za wasanii wa WCB. Ni dili amesaini na kampuni ya mziki ambayo yenyewe inadili na usambazaji wa kazi za wasanii kama nyimbo. Of course ni platform ambayo inasambaza nyimbo za wasanii. Imekuwa ikifanya kazi na wasanii kwa miaka mingi sana hii muziki. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kukujuza hiki ambacho nimekuandalia hapa kuhusiana na dili ambalo Diamond Platnumz amelipata leo hii. Of course sio dili la Diamond Platnumz peke yake, ila kwa sababu yeye anasimama kama CEO basi tunasema Diamond Platnumz kapata hilo dili. Sio kwamba eti yeye peke yake tunapata hizo pesa, ni wasanii wote wa WCB unawafahamu wewe ndio ambao wamekula hilo dili, na dili linahusiana na usambazaji wa kazi za wasanii. Of course huu ni mfumo ambao kwa nchi za wenzetu ambazo zimeendelea huwa unafanyika sana, yani kwamba lebo haipati shida kusambaza kazi zao kwenye platforms mbalimbali. Yenyewe imeanza kufanya kazi since 2014 na inapatikana Nairobi nchini Kenya. Imekuwa ikifanya kazi na wasanii mbalimbali by the way. Japokuwa makao yake makuu ipo Nairobi Kenya, lakini yenyewe imeanzishwa kabisa, origin yake ni South Africa, na mpaka sasa hivi inapatikana kwenye nchi 12, au sio? Ndio kampuni hiyo inapatikana kwenye nchi 12, na muasisi wa hii kampuni anaitwa Arun Nagal. Ni CEO huyu jamaa, yeye ndio amehusika kabisa kwenye usambazaji au kuanzisha hii kampuni, ndio CEO mwenyewe mmiliki. Kikubwa zaidi inadili na muziki, na hii kampuni mwaka 2014 ndio ilianzishwa na ikaanza kufanya kazi, na mpaka sasa hivi inafanya kazi, na inafanya kazi kwenye platforms mbalimbali, kwenye simu za mfumo mbalimbali kama Android, platform ya BlackBerry OS na iOS ambao watu wa Samsung na nini na nini, hizo ndo muziki na dili zaidi. Kama uifahamu muziki bana, unaweza ukacheki kwenye simu yako hapo ukaidownload. Ukidownload unaweza kupata miziki ya wasanii mbalimbali. So wasanii wanaweka nyimbo zao mle na wao wanahusisha wao kazi yao ni kusambaza hizo kazi za wasanii. Sasa Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram pamoja na Twitter ameposti picha kwanza. Kuna picha ameziposti hapa ambayo of course hii amescreenshot posti yake ya kwenye mtandao wa Twitter na kuandika kwamba "Today I signed a $5 million distribution deal with Mziiki for my WCB Wasafi record label. May God continue blessing our Bongo Flava industry." Akiweka na alama ya 5 na chini akaandika kwamba "May God bless WCB, bless Bongo Flava and our African music industry." Kiufupi tu kama Kiingereza kinakupiga chenga hapa, Diamond anasema kwamba leo nimesaini dili la dola za Kimarekani milioni 5 na kampuni ya mziki kwa ajili ya usambazaji wa kazi za lebo yangu. Mungu aendelee kuubariki muziki wetu wa Bongo Flava. Unaweza ukaimagine bwana, zaidi bilioni 11 za Kitanzania. Tukizungumzia dola za Kimarekani milioni 5, piga tu times kama 20 wake dola sasa hivi ni kama 2300 hivi. So unaweza ukapiga hesabu, unaweza kaona kwamba ni deal refu sana ambalo Diamond Platnumz amelisaini. Naamini Hii kampuni italeta mabadiliko pia kwa sababu Diamond Platnumz alishawahi kuwa kwenye distribution label kama vile Sony Music ilikuwa inadili na kusambaza kazi za Diamond, nini Universal ndio ilikuwa inafanya kazi na Diamond Platnumz na baadaye wakaja wakavunja mkataba. So naamini kuna mabadiliko makubwa sana ambayo Mziiki utakuwa imekuja nayo kwa Diamond Platnumz, na hii imemfanya kupata dili kubwa hivyo, kwa sababu Diamond Platnumz anasema kwamba haya makampuni unapaswa kwenda nayo makini sana, kwa sababu kuna sehemu ukiteleza unaweza ukajikuta kama muziki wako ndo unakufa. So unapaswa kuwa nao makini sana kwenye mkataba ambao una sign. Bila shaka Mziiki wametoboka vya kutosha na dili hili ni faida kwa wasanii wa WCB. Kwenye mkataba huu wakati una sign tunamuona pale yuko Zuchu, lakini pia yupo Rayvanny, yupo na Lavalava na Diamond Platnumz mwenyewe pamoja na mameneja wake. Namuona pale Don Fumbwe, namuona Ricardo Momo, nimemuona pia Sallam SK. Mzee anacheka tu yeye. Kama unavyofahamu bwana Sallam SK kwenye swala la mkwanja yeye hataki maelezo sana, anachotaka yeye weka pesa mbele tufanye kazi. So ni hivyo bwana, Diamond Platnumz pamoja na msala wote wa corona na nini na nini, mambo kufunga huku na kule, lakini yeye anasaini dili la mabilioni ya pesa. Ni dili kubwa sana, sio kulichukulia kinyonge. Lavalava pia amehusika hapa. So hili dili bwana ni wasanii wote wa WCB ndio wamekula hili dili na sio Diamond Platnumz yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe amesimama tu kama CEO kuhakikisha kwamba kazi za wasanii wake zinasogea mbele. In case you don't know, kazi ya jamaa ni kusambaza kazi za wasanii. Isiwe shida msanii kuingia studio. Yaani msanii anabaki kuwa na kazi moja tu, kuingia studio, kurekodi, kuhakikisha kwamba kazi yake inakuwa bora. Anawakabidhi wao. Wao wanajua wapi pa kuuza muziki wako. Wao ndio wanajua soko lako liko wapi. So wao wanafanya research. Tambua kwamba hawa watu huwa wanafanya kazi na watu ambao wanafanya sana research na hawafanyi tu kwamba kwa uzoefu kwamba labda nilipe DJ fulani au media fulani iweze kupromote kazi yangu. Wao wanaangalia wapi ambapo muziki wako unahitajika na wapi ambapo wataununua. Hizi digital platforms ndo sehemu ambazo wasanii wa nje wanaingiza pesa nyingi sana, hivyo zikitumika vizuri huwa zinaleta mabadiliko sana kwa wasanii. Masuala ya kutumia YouTube peke yake hayatoshi, ila hizi digital platforms zingine hizi ndizo ambazo zinaingiza pesa sana kwa wasanii. Kama iTunes, Spotify ndizo sehemu ambazo wasanii wengi wa nje wanakimbilia, ila sisi kwa wasanii wa Tanzania na East Africa kwa ujumla tumekuwa tukiprefer sana YouTube kama njia pekee ya kusambaza kazi zetu na kuingiza pesa. Lakini kiukweli kabisa ukizingatia kwa namna ambavyo wasanii wanatumia gharama kubwa sana kutengeneza kazi zao, bado YouTube haiwi source ya kutosha ya kurudisha pesa ambayo msanii ameinvest kwenye kazi zake. So unaweza kaona kwamba kuna gap kubwa sana ambalo lipo tofauti na wenzetu. Ukienda kwa wenzetu kuna digital platforms nyingi sana ambazo zinafanya kazi. So uwepo wa Mziiki kwenye kampuni ya WCB tunaamini kabisa kuna mabadiliko fulani tutayapata, lakini pia hawa Mziiki wanafanya kazi na wasanii wengi sana wa kimataifa. So pengine ikawa ni rahisi pia na kwa msanii kupata kolabo za kimataifa na kufika sehemu kubwa zaidi. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Kikubwa zaidi ambacho nimekusogezea ndicho hicho. Leo hii Diamond Platnumz ameifunga April, ameianza April, of course ni mwanzoni kabisa mwa mwezi, kwa kusaini dili la zaidi ya bilioni 1 na milioni 300 za Kitanzania. You can drop your comment hapa chini kumpongeza Diamond Platnumz and anything to contribute kuhusiana na swala hili zima la dili ambalo Diamond Platnumz amelipata. Naitwa Ricky Kisalala San. Tulikuwa na Tecno Mobile Tanzania ambao na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16, simu bora na ya kijanja kabisa. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, lakini pia niko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Instagram wanapatikana kama lifeline_tz.